Wauguzi katika hospitali ya taifa Muhimbili wameungana na wauguzi wengine kote duniani katika kuadhimisha siku ya wauguzi duniani, huku wakiahidi kuendeleza kwa vitendo, viapo na maadili ya kazi zao kipindi hiki cha ugonjwa wa Corona na hata baada ya ugonjwa huo. Mwanahabari wetu Jacqueline Slem ana taarifa zaidi.
Maadhimisho haya ambayo yamezoeleka kushuhudiwa kwa maandamano na shamra shamra yamefanyika katika hali ya tofauti, ambapo wauguzi waliwakilishwa na wauguzi wachache ambao waliwasha mishumaa na kula kiapo kama sehemu ya kuonesha wataendeleza kwa vitendo kufuata maadili na miongozo ya kazi zao, hasa kipindi hiki cha ugonjwa wa Corona.
Washa taa, washa taa ya upendo. Wauguzi, washa taa.
Kwamba wagonjwa wanapata huduma bora, tumehakikisha kwamba watu wa huduma sasa ambao wanahudumia wagonjwa hao wanaweza kupewa mavazi kinga ili kuhakikisha kwamba tunawakinga wasipate matatizo. Na vazi hili limekuwa msaada mkubwa si tu kwa Muhimbili hospitali, lakini pia kwa Tanzania nzima.
Sofia Sanga ambaye ni afisa muuguzi kitengo cha afya magonjwa ya akili, licha kukiri kuwepo kwa changamoto kufuatia uwepo wa ugonjwa wa Corona, amekuwa na haya ya kuwaasa wauguzi kote nchini.
COVID-19 tumeshindwa kuyafanya kwa vitendo na kuonyesha kazi na matunda yetu, lakini ni dhahiri jamii inatambua, wanaona kazi zetu ambazo tunazifanya, na tunashukuru kwamba wanatushukuru pia katika kipindi hiki na vipindi vingine pia kwa vile vitu ambavyo tunavionyesha kwa vitendo.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakapongeza juhudi za wauguzi katika kipindi hiki cha Corona na kuomba wasikate tamaa katika juhudi zao za kuokoa maisha ya wagonjwa.
Ongeza na tutaendelea kuwaombea, na ni jukumu letu kama Watanzania kuendelea kuwaombea wauguzi wote ambao sasa wanapitia katika mazingira magumu sana, hususan katika ugonjwa huu wa mlipuko. Ni siku ya wauguzi duniani na sisi kama Watanzania tutaendelea kuwaombea.
Na kama wao wauguzi tunabidi tuwapongeze sana kutokana na shughuli hasa wanazozifanya, na kama ni vita hii tunasema ni vita kubwa ambayo wanapambana nayo. Wauguzi ukiangalia nchi nyingi pamoja na nchi yetu, ni watu ambao hawakati tamaa, wanapiga kazi muda wote, wamejitoa katika hali na mali katika kupambana na hii.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Jacqueline Silemu, ITV.